Tumekuwa tukiona watu maarufu, mastaa na hata wasio mastaa, na stori zipo za watu wa kawaida tu kabisa ambao wanawachukua kwa nchi tofauti tofauti. Afrika ni kubwa sana, au kule kule. Unajua hata kule mtoto akiwa hapati malezi bora, hata kama we mzazi ukishindwa kumlea mtoto wanamchukua, anapewa wazazi ambao wanaweza kumlea.
Ni kweli. Ukikutana naye baa,
Mtoto umemwacha anazagazaga, umempiga, kukatolewa tu ripoti kwamba kuna mtoto yuko nyumba fulani, kuna vitu hatuvielewi.
umempiga.
Wakifanya uchunguzi wanakunyang'anya mtoto wako mwenyewe uliomzaa.
Au mtoto akapiga simu, baba na mama wanapigana, wanajua huwezi kumlea mtoto, wanamchukua, piganeni vizuri.
Au mama walevi, mpo kwenye drugs, maisha yenu hayaeleweki, mtoto hayuko salama, wanamchukua wanaenda kumpa familia ambayo wanaona itaweza kukaa na yule mtoto.
Kukaa naye.
Kwa wewe ambaye labda umewahi kujaribu kuasili mtoto, umewahi kufuatilia au una amu au una ndoto ipo katika taratibu zao, mwingine ipo kiimani kabisa, mtu anakuambia aliweka promise na Mungu kwa maisha yeye aliyopitia labda magumu, alilelewa na watu baki sio ndugu wa damu, kuona yeye akaweka nadhiri yake kwamba ipo siku na yeye atalea watoto wengine. So kuna watu ni dreams zao, ni ndoto zao kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo niko na Stella Fidelis Shayo, afisa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Ubungo. Karibu jioni ya leo.
Asante sana.
Ustawi wa jamii mna mambo gani yanaendelea?
Kwanza nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimepata ya kufika kutoa mada hii hapa, na kikweli watu wengi sana wanauelewa tofauti juu ya masuala ya kuasili watoto, na wengine unakuta hajui maana hata kuasili mtoto.
Naam.
Kwa hiyo unakuta akielezwa kidogo tu, mbona mchakato ni mkubwa hivyo, wakati ni kitu ambacho unakuta anakata tamaa mapema. Lakini tukumbuke
Yeye anafikiri anapewa mtoto. Huyo hapo nenda naye.
kwamba mtoto yule ni binadamu, hatuwezi tukasema kwamba labda ni mnyama.
Sio nyanya ile.
Yes, kweli kabisa. Kwa hiyo inabidi yani kuwe kuna taratibu za kisheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufanya huo mchakato mzima. Kwa hiyo hawa watu ndio wanakuja kufanya mchakato na wanakuja kuomba, lakini unakuta wengine wanakata tamaa pasipo kufata ile taratibu zinasemaje.
Procedure.
Kila kitu unakuta kina taratibu zake.
Ndio.
Kwanza huwa tunawaelimisha nini maana ya kuasili.
Okay. Labda tuanze. Umeanza vizuri. Nataka kujua hapo. Kuasili.
Nini maana ya
Ya
Kuna mtu akisikia
kuasili?
kuasili.
kuasili haelewi.
Hayaelewi maana ya kuasili nini. Kuasili ni kitendo cha kuhamisha haki ya malezi kutoka kwa mzazi wa kibiolojia na kwenda kwa mzazi mwingine kisheria. Yaani unahamisha ile haki kabisa kwamba huyu baba wa kumzaa au mama wa kumzaa anahama, anakuwa mwingine kabisa kisheria.
Sio huyu, ni mimi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunamtoa katika malezi ya kibiolojia tunampeleka katika malezi mbadala, ambao malezi mbadala yako ya aina nyingi, ambapo hiyo kuasili ni mojawapo ya malezi mbadala ambayo tunafanya. Nadhani hapo ulikuwa umeongelea, dadangu ulikuwa umeongelea habari za masuala ya makao, nimesikia unaongelea, umeongelea hayo yote, hiyo yote ni malezi mbadala. Mtoto anapokuwa ameingia kwenye changamoto yoyote unakuta tunamtoa kwenye yale malezi yaliyokuwepo tunampeleka kwenye malezi mbadala.
Hapo sasa, hapo hapo.
Tutaendelea.
Jioni ya leo.